Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tarehe 26 Novemba mwaka 2020 majira ya saa 8 na dakika 20 usiku katika barabara ya Arusha kuelekea Dodoma, eneo la kambi ya kijeshi Sofa, kata ya Meserani, wilaya ya Monduli na mkoa wa Arusha, gari lenye namba za usajili T 107 BMV aina ya Toyota Land Cruiser Hardtop, mali ya Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu, parokia ya Masakta Babati, liligonga kwa nyuma lori lenye namba za usajili wa kigeni RAA 168E lenye tera namba RL 0167 aina ya Mercedes Benz ambalo lilikuwa limesimama baada ya kupata hitilafu ya kiufundi. Na katika ajali hiyo watu 6 wamepoteza maisha na wengine 6 wamepata majeraha mbalimbali. Waliofariki na kujeruhiwa katika ajali hiyo walikuwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser ambalo lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Francis Gitayane, umri wake miaka 57, mkazi wa Dareda Babati, na walikuwa wanarudi Babati baada ya kutoka kwenye msiba huko wilaya ya Rombo mkoa wa Kilimanjaro. Waliofariki katika ajali hiyo ni wanaume 5 na mwanamke mmoja, ambapo mpaka sasa mwili mmoja tu umetambuliwa na ni mwili wa Father Sixtus Masawe, umri wake ni kati ya miaka 55 na 60. Marehemu alikuwa ni paroko wa parokia ya Masakta Babati. Miili mitano bado haijatambuliwa. Waliojeruhiwa ni Francis Gitayane, miaka 57, Mwiraki, dereva na mkazi wa Masakta. Wa pili ni Marco Sla, miaka 56, Mwiraki na mkazi wa kijiji hicho cha Masakta. Watatu ni Patrice Faustin, miaka 34, Mwiraki, mkazi wa Masakta. Silas Giani, Mwiraki, mkazi wa Masakta, na Timothy Faustin, Mwiraki na mkazi wa Masakta. Na mtu mwingine wa mwisho amefahamika kwa jina moja la Dismas, naye ni mkazi wa kijiji hicho cha Masakta. Aidha, watu wawili waliokuwa katika gari aina ya Toyota Land Cruiser walitoka wakiwa salama. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva huyo kuendesha gari kwa mwendo kasi pasipo kuchukua tahadhari ya uendeshaji wakati wa usiku, jambo ambalo lilipelekea kutokea kwa ajali hiyo. Majeruhi wamelazwa katika hospitali ya rufaa Mount Meru, wanaendelea na matibabu, na miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Monduli kwa uchunguzi wa daktari. Natoa wito kwa madereva kuchukua tahadhari kubwa pindi wanapotumia vyombo vya moto na kuhakikisha wanafuata sheria na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima.